Ukamilishe hiyo dormitory. Unajua tukifanya maendeleo, hiyo ndio sababu ya kesho, sio? Mulaulira bulayi? Sisi tutembee na maendeleo ama namna gani? Hata Ndakwa akikuja hapa, mnataka borocho ama maendeleo? Maendeleo ni kitu ya maana. Hii ingine yote ni sarakasi. Ama namna gani? Watu ya Malava mnasema nikuje Malava ama nisikuje? Nitembee na nyinyi? Kuchende nanywe? Kweli? Ama mimi niwe jirani mbaya ambaye akifika hapa asifike? Si nikuwe jirani mzuri wenye faida? Naulira bulayi, niko katikati ya wazee. Hata leo nikiamua kulala hapa Kabras, iko makosa? Kwa Basonje hapa ndani nilala hapa? Kuchende nanywe, muache mambo, khulatira mwana uno bulayi sana. Mulauliranga? Na watoto wengine hapa wengi. So msikae baridi. Na leo nimemwambia huyu rafiki yangu, wasakhulu bano nende vijana wano, wasie ingo wakiwa kala, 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 kala. Mulambuliranga? So wamanya kala, kala, kala. Mutio, mutio, mutio. Kwani nyinyi mnajua kale, eh? Sasa hii Basonje mnasema nyinyi, kumbe hii watu wote naongelesha ni kale. Hii ni jirani mzuri, wanafurahi. Jambo ambalo nataka kusema, na hiyo umesema mzee, mtapokea watu ya, na mimi nauliza Litomia, nauliza, ningependa stima ifike kwa nyumba ya nyasi na nyumba ya permanent. Ni kweli? Ndio mimi nimekuja hapa kupata maombi. Nimekuja hapa kusema it is good that kuzungumza na watu kuliko kuangalilia watu umbali. Mimi nitakuwa nimefanya makosa kufika hapa kwa Basonje asubuhi? Nitakuwa nimekosea? Abasonje, mi niko ndani ama niko nje? Mnanikaribisha ama mnasemaje? Khulachenda nanywe? Yes, na mimi nitarudi hapa, nirudi hapa, nirudi hapa, na hiyo shule tujenge, ndio heshima ya wazee, heshima ya huyu muungwana iende mbele. Wamama, nyinyi mnasema namna gani? Hapo sawa, si sawa? Wapi vikelekele akina mama? Ni mama tu ndio akipata kitu anaingianga nyumbani. Hao vijana wakipata kitu wanaendanga kwa wasizange na mpango ya kando. Vijana, mpango ya kando. Sasa mbona wamama mnapenda mpango ya kando? Sina shivere. So I want, kwa sababu mzee, mimi naomba hawa wazee 100 ambaye tungeongea nao, apart from today, apart from today, Ryan, hawa wazee 100 wakuja wakunywa hata mabere kwangu. Nibere ni mabere. Mulauliranga? Simuleza? Wazee si mtakuja? Alafu wewe utaorganize tena vijana ya hapa hapa. Bashere. Mnataka kukuja? Abashere. Abashere. Mnataka kukuja? Kuchende nanywe. Sasa Ryan, hao vijana, baada ya wazee, vijana, then wamama. Bashere wakisema yes ni yes. Wazee wakisema yes ni yes. Vijana wakisema yes ni yes. Hebu mnionyeshe kwa mkono kwamba mtaunga Ndakwa. Mimi nimefurahi, mzee nimefurahi, wazee nimefurahi. Mimi naomba mfungue huyu kijana kwa heshima, atembee bila kuona nyuma. Never be negative. Msaidie yeye aone mbali, atafute marafiki ambaye ni mimi na wengine, atafute rais, mtume yeye akuwe karibu na rais. Hapana tuma yeye aende kuwa karibu na ule mwana share. Ati nyinyi watu ya Kabras, mnaweza fuata ile mtu ya shares alipinga nyinyi miaka yote? Si nyinyi mnajua huyo mtu ya shares? Ule akiamuka asubuhi ni pande hii, Ni huko tu, ajuangi watu wako huko juu. Jambo la pili, namureba abandu Abasonje. Khurula hii kwa Kalenjins, khwitsa muno. Ukikosa gari, ukikosa na iko brake, lakini umeteremka na hakuna mafuta, na uko na gari, si utafika hapa? Hii uongozi imefika hii mlima, mtaiwachilia irudi? Mtaiwachilia irudi? Mnataka ikuje hapa magharibi? Itakujaje magharibi kama hamtafuti marafiki? Mimi nawauliza, itakuja bila nyinyi kutafuta marafiki? Leo mimi nimekuja kuwatafuta. Si kesho mtatutafuta? Sasa si tufanye urafiki ya kesho? Ama nyinyi mnaniambia namna gani? Urafiki ya leo inaundwa leo. Urafiki ya kesho inaundwa pia. So, mambo, mzee, utachunga wazee wangu. Ryan, chungia mimi hawa wananchi. Mulawuliranga? Nemutsia ingo muri, konga butswa. Akhonya, konga butswa. Si mnafanya namna hii? Na unajua Mluhya akiimba maneno imekwisha. Ama namna gani? Si huyu Ryan atawapanga? Na mimi nashukuru kuwa kwa boma ya mzee kwa heshima. Na mimi nasema, mimi nimetosheka kuongea na wazee. Nimesema pia mzee, tutakuja na hawa wazee tuongee tena, tuongee, tuongee. Tuongee mpaka tufike mahali ambaye ya leo, kesho na maendeleo ya hapa tupange. Shule si tumesema ianze? Tumesema stima ikuje iwekewe wenye nyumba ya nyasi na nyumba ingine. So mimi naomba nyinyi tutembee pamoja, naomba nyinyi tuwe kitu moja. Mnihakikishia mwisho kwamba nimefika Kabras na wazee wamenitemea mate, wameniambia nitembee na Ryan, na Ryan simama hapa. Hebu tuweke mkono mkitubariki na Ryan. Kila mtu aweke mkono ya heshima kwamba kutokea leo Ryan aende mbele. Aende mbele, asiende? Aende kutafuta marafiki, asitafute? Tutembee na Ryan. Tutembee na yeye. Mumekata shauri kabisa. Mimi Secondary School, mnajua hiyo shule ya Tumbeni? Mnajua iko hali gani? Ni mzuri ama inatakana itengenezwe? Si ni mbaya? Mimi nikikuja kusimama na watu ya Tumbeni, iko makosa? Si kujenga ndio maendeleo? Sasa mimi nitapatia hiyo shule milioni 1 wajenge shule. Wajenge wasijenge? Huyu Mungu anasimamia maendeleo. Kabla mjapata mbunge wenu, rafiki Akhonya akifika hapa afanye maendeleo ama asifanye? Akhonya aendelee asiendelee? Nikuje Malava nisikuje? Wangapi wanasema akuje Malava hapa tuangalie kwa mkono? Yale mambo yako hapa Malava, hii ni ya kuhuzunisha wakati mwingine. Moja, kwamba kutoka 1963 mpaka leo, ati kuna watu hawana stima. Ndio huyu mzee Chikamai akasema yeye ametosheka na mambo ya upinzani, anataka mwangaza kwa watu ya jamii. Huyu mzee amekosea ama amefanya vyema? Wewe ukiwa na rafiki ambaye anakuambia, "Wewe enda kunywa pombe," na rafiki anakuambia, "Pelekea kitu jamii yako," wewe utafuata mtu gani? Yule anataka jamii yako ipone ama yule anataka jamii ipotee? Yule jirani ambaye akiitwa akimbia aone majirani yake vile wanaendelea, ama yule anatoroka? Si yule anakuja kuona jamii yake na majirani? Mpaka nikapewa jina Akhonya. Bashere mulawuliranga? Mulakhubira Ndakwa. Mulakhubira Ndakwa. Hebu tuweke mkono nione ya Ndakwa hapa. Jambo la pili, ameniuliza kanisa hapa. Na nimemwambia yule mtu ambaye anaamini Mungu vile yeye anaamini, ile tu ameniambia na akanifurahisha ni kwamba ako na bibi ngapi? Bashere banga? Lakini sasa ananiambia pia ako na pressure. Sasa ngorwe pressure ino eshina? Enywe mwamanya pressure ino? Bashere mubere ne pressure kweli? Ne shina musakhulu uno ubere ne pressure? Yeye ako na pressure ya stima. Yeye ako na pressure ya barabara. Mimi kwa vile mimi najua mzee kama huyu anafaa kupongezwa, anafaa kuambiwa asante. Kwa miaka yake watu wengi hawawezi kuleta development nyumbani. Wengine wengi wako na vyeo kupitia watu ya Malava. Si wako na vyeo? Si nyinyi mlipeana vyeo hapa? Si mlichagua MCA? Mkachagua mbunge? Mkachagua women rep? Mkachagua governor? Na senator mlimchagua ama hamkumchagua? Yaani ukichagua mtu akikosa maendeleo, enywe mbola muri ape wengine na hana maendeleo kweli? Si nyinyi mnataka, ni watu ya maendeleo ama ni watu ya story? Ati mimi nitoke Bunandiria kufika hapa, hata nisiangalie Tumbeni School. Bana weru. Na makhuwa kenako kweli? Mwenyewe, nyinyi mnataka namna hiyo ama tunataka tupanue area hii? Tutembee Malava ama tusitembee? Mnataka majirani ama hamtaki majirani? Si wajirani ni watu wazuri? Angalieni vile ujirani ni mzuri. Mimi nimekuwa jirani ya Waluhya mpaka nimeoa Mluhya. Hebu pigeni makofi kuoa Mluhya. Yaani wewe unafikiri kuoa Mluhya ni kazi rahisi? Wewe ni Mkalenjin mpaka utongoze msichana Mluhya mpaka uende nyumbani, si ni kazi? Si ni bidii? Kama anasikia Kiluhya na wewe unasikia Kalenjin, lakini mwisho unaoa yeye. Si mimi mnanipigia makofi, hiyo ni mzuri sana. Mtaniongeza cheo ingine ya bibi huku Malava? Nimwambie ule wa nyumbani nimepewa mwingine. Mnataka nilale Malava ama niende? Nilale Malava? Wangapi wanasema nifanye kazi na watu ya Malava? Hebu nione kwa mkono kama mimi naruhusiwa kufanya kazi hapo. Hiyo ndio maneno huyu mzee Chikamai alikuja kuniambia. Kwanza shule. Na hiyo nimepatia huyu MCA. Na MCA tafuta committee. Na hiyo committee ijenge shule. Nyinyi mnasema hivyo, sivyo? Hii barabara kutoka Tumbeni inaitwa nini? Hapa Chilika. Iende mpaka Shitira. Nyinyi mnaona ni mzuri ama ni mbaya? Si ni mbaya? Itengenezwe, isitengenezwe? Hiyo ni sawa, si sawa? Hiyo ndio maneno nimekuja hapa kabla ya kiongozi wetu MP. Na mimi nauliza, asante MCA, na mimi nauliza hapo mkiwa hapo kwamba itakuwa ni vizuri sana kama utachagua kwenda kwa meza ya maendeleo. Itakuwa ni vyema kama tutaongeleshana tukiona sehemu hii kuna mwangaza sawa na sehemu zingine. Haya mambo yote haiwezi kupatikana. Asali, nyuki ikija kwako, unakatanga miti ama unapanda maua karibu hapo ndio ichukue? Si unapanda maua ndio ukule asali? Unaweza kukata? Mimi nauliza Kabras, ugali iko kwa meza na maji inaenda kuletwa kwa mtoni. Wewe utaenda utaongojea gani? So ulalia busuma? Ulalia busuma ita? Hiyo ndio maneno, na mimi tukija mkutano kama hii, jambo la kwanza, mambo ya maendeleo. Jambo la pili, tuongee maneno ambaye nasaidia jamii. Mimi nimekuja village ambaye watu wengine wananiuliza, "Hakuna kitu huko." Na mimi si nimefika hapa? Si area itainuka? Kesho mkiona stima hapa, iko makosa? Hao ministers wanatembea kwa town mahali gani, si wakuja hapa? Hapa hii area inaitwa nini? Tumbeni. Alafu ne musia ingo, musie bulayi today. Amakosa ibula kweli? Simulasia ingo bulayi? Sasa mkiimba kutakuwa na makosa mkienda nyumbani? Mimi nikirudi hapa siku ingine niongee na nyinyi ama hapana? Nikae na nyinyi ama nikae mbali? Kabarasi, muko kwa serikali ama nje ya serikali? Muko ndani, ndani, ndani kabisa. Hebu tuseme wale watu wasikie, muko ndani, ndani. Hiyo ni sawa, si sawa? Tuendelee na kujenga hapa. Tuendelee na mambo ya maendeleo. Tuendelee na kutembeleana.
Si hiyo ni sawa? Mimi nataka niseme kwamba ni vizuri kama tutatembea kama Wakenya. Na hatuwezi kuja leo tu hapa peke yake. Nashukuru mzee Chikamai kwa kusimama, kwa kukua hapa, lakini by another 1 week or 2 weeks sehemu hii pia watu waanze kuleta miti ya stima, ndio sehemu hii. Na stima ikifika hapa, na stima ikifika hapa kwa mapenzi ya Mungu, na isiwekwe tu nyumba ya permanent, iwekwe nyumba ya nyasi, si ndio hiyo? Bora umefanya wiring, stima iwekwe hapa, ama namna gani? Hii barabara ikitengenezwa ni ya matajiri ama ni ya kila mtu? Kwa hivyo maendeleo ije hapa, na kesho mimi nitakuwa Tumbeni, mambo ya kanisa. Si roho imetushika tukuja hapa Tumbeni? Kama roho imetuita tukuja hapa Tumbeni, mnataka tukuje Tumbeni kanisa ama hatukuje? Na vile mimi nawaambia, hii barabara ambayo imetengenezwa kutoka hapa Malava Town kwenda Samisi, tungependa hizi za katikati ambaye inasaidia watu kienda, ukitaka kwenda Eldoret, nyinyi pia muombe itokee hapa, upitie Kapsabet naenda bila kwenda Eldoret ama kwenda Kisumu. Itakuwa shortcut kwa watu ya sehemu hii. Hiyo ni sawa ama si sawa? Ile maji inateremshwa pale, tungeomba ifike huku, ndio wakaaji huko waje kunywa maji ya kuteremuka ya kila siku. Hiyo ndio maneno tunasitisha bwana, na tunasitisha kwa sababu watu ya Malava walichangia kuweka mamlaka Mheshimiwa William Ruto. Si nyinyi mlimpigia yeye akawa rais? Si ni watu ya Malava? Malulu aliwacha nyinyi mkiwa wapi? Nje ya serikali ama ndani ya serikali? Mnaweza kukubali kutoka nje? Mimi nawauliza nyinyi wa mama, mtatoka nje ama mtakuwa ndani ya serikali? Jambo la mwisho kwangu, sababu nimekuja hapa, tunataka tuzungumze mazungumzo ndio tupatie watu nafasi waende mashamba wafanye kazi ya maana baada ya kutusikiza na kufanya maendeleo. Kwanza niwashukuru sana kuja wengi. Hawa ni watu ambaye roho zao wanaamini maendeleo. Mnaamini maendeleo ama porojo? Mimi nataka kuwatolea kofia kwamba Madam PS, wewe unatoka Malava. Huyu Madam PS na mimi nataka tusikie hapo, vijana mpeane, kwa sababu ukiona watu hapo wanasikia wanataka kusikiza maneno. Hiyo ndio uongozi. Hiyo ndio maana mzee wa heshima kama huyu anatafuta. Huyu amenitafuta akasema hakuna stima, na akaniambia ukitaka kujua ukweli usikunywe chai kwa hoteli, usikunywe chai kwako, kunywa chai kwa mlango yangu. Hiyo poroja kusema alipatiwa huyu, kama angepatiwa 3 million ama angepatiwa 100, angeita mtu akuje kuzungumza kwa baraza kwa watu. Hata saa hii nonyola shindu ino utasimama hapa solatia solatia simulatia. So huyu mjamaa ni mungwana, tumpigie makofi huyu jamaa. Uamuzi amefanya ni a common person because he believed is that this place must be changed. Na haiwezi tu kuzungumziwa na lugha ya utabeli. Haiwezi wezi kutoka huko mahali umetoka. Yale huyu mzee amezungumzia, mimi naomba Mungu ifanyike na itafanyika. Tulisema barabara kutoka Tande kwenda Muriola hailikuwa ipitiki kama hii. Leo ukienda barabara ndio hiyo imetengenezwa. Barabara kutoka pale Lukova ilikuwa ipitiki. Hawa wazee chief ya huko akaniambia barabara inapitika. Jirani. Barabara kutoka hapa inaitwa nini? Kona. Inaitwa nini hapo? Kambi ya Mwanza kwenda hata kwa Ndakwa yenyewe barabara ni mba. Leo hii barabara alitoa amri, mimi naona barabara sasa imetengenezwa. Mimi nimekanyaga hapa, barabara itengenezwe ama isitengenezwe? Mnataka nikikuja hapa niambie nyinyi hoye tu? Mnataka namna hiyo? Wale wanaambia nyinyi hoye washindwe ama wasishindwe? Yes, because you must stop them lying to you. Equally they are your children, but you must tell them the truth. Hata Ndakwa akichakuliwa leo na ni mkora ama yule mwingine ni mkora, mtasimama na mtu ambaye atakuwa anadanganya watu kweli? Lazima maendeleo ifanyike. Ndakwa must deliver To the standard ya watu ya Malava. 1 year unaweza badilisha area. 1 day inabadilisha area. Bandu be Malava, nibere ano. Nalangwa Akhonya. Mimi naitwa Akhonya. Mwamanya Akhonya? Hebu mniambie hivyo nisikie. Naitwa nani? Akhonya. Nibere Mukabarasi. Mulawuliranga? Nibere mwana wenyu. Sasa nikiita nyimbo na nyinyi mnanyamaza, si mnafanya Wakenya wengine, eh? Nibere mukhwasi, eh? Omukhwasi Akhonya. Nakhonya mukhana wenu. Nakhonya bandu ba Malava. Mulawulira bulayi? Mulandesa wundi. Ubereo. Ubereo. Ubere ne degree. Asie nasie. Bunandi. Mulambesa mukunda ano. Nimenye nanywe. Si nikae hapa Malava? Ndio hao watu wengine wasiseme mimi ni mgeni. Si niishi hapa Malava? Hapa mahali hakuna stima ndio tuweke stima. Ni kholorio. Bandu banga balasunga. Nikae hapa Malava. Mulawulira bulayi? Si muniimbie, kila mtu nataka kusikia. Konga busa. Konga busa, chikamai, konga busa. Konga busa, bashere, konga busa. Konga busa, basakhulu, konga busa.